Ayo TV team tuko Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete wa CCM ambako leo kuna mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tukiwa hapa nje tumeweza kufanya mahojiano na mkuu wa mkoa wa Mara ALLY Hapi, na kubwa kumuuliza kuhusiana na maneno yake ambayo yamekuwa yakitrendi sana baada ya Kinana kupitishwa kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Huyu hapa ALLY Hapi akijibu maswali ya waandishi.
Kubwa ni wajumbe kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya chama, kwenda kufanya kazi ambazo zimeorodheshwa katika ratiba ya mkutano wa leo. Naam. Kwa hiyo tuko vizuri, tunakwenda kutimiza wajibu wetu.
Mheshimiwa, jana baada ya Kinana kutambulishwa na viongozi wengine kuonekana wanarejea CCM, video yako uliokuwa ukisema kwamba wastaafu wanyamaze watulie imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa na relate kwamba labda moto unaweza ukakuwakia kwa sababu wastaafu ambao labda ulikuwa unawalenga ndio hao ambao sasa wanarejea au wanaonekana kuja kushika wadhifa. Hili wewe unalisemeaje?
La kwanza, hakuna ubishi juu ya uwezo wa Mzee Kinana. Mzee Kinana ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ni mtu mwenye maarifa mengi ya kisiasa, ya mikakati. Lakini la pili, Mzee Kinana ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana. Amekuwa serikalini, amekuwa kwenye chama. Na Mzee Kinana ni mwalimu wetu. Sisi wengine ambao tumeingia katika siasa za chama, Mzee Kinana alikuwa ni mlezi na mwalimu wetu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndilo jambo la muhimu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kumpata mtu ambaye anakijua chama, ana uzoefu wa kutosha, ana maarifa ya kutosha na anajua nini Chama cha Mapinduzi kinahitaji. Hayo mengine ambayo nayazungumza nadhani sio muhimu sana kwa sasa. Kila jambo lina wakati, na kama vijana ambao tunaendelea kujifunza ndani ya chama, nadhani hayo mambo ni mambo ambayo hayana msingi kwa sasa hivi.
Unakiri kwamba pengine uliteleza, ulikosea na sasa unajirekebisha, unaona iko wako sawa?
Ninachojaribu kusema ni kwamba la muhimu sasa ni kwenda kupitisha jina la makamu mwenyekiti. Na chama chetu ni chama ambacho kiko makini katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo sisi kama wajumbe, nataka niwaambie tunakwenda kupitisha jina hili tukiamini kabisa ya kwamba mapendekezo ya kamati kuu kwa halmashauri kuu na halmashauri kuu kwa mkutano mkuu kwa kweli yanakwenda kukifanya chama chetu kiendelee kuwa hai, kiendelee kuwa na nguvu tena, kiendelee kwenye mstari wa mapambano. Hayo mengine hayo hayana msingi kwa sasa hivi.
Safari yako ndani ya chama unaionaje?
Mimi niko serikalini, mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo safari ya ndani ya chama sio eneo langu kwa sasa.
Lakini ni mjumbe.
Ujumbe ni jambo la kawaida, ni ujumbe unaotokana na cheo, lakini na ujumbe pia unaotokana na kugombea. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kwa kuchaguliwa, na ndio maana nakwenda kutekeleza haki yangu ya kidemokrasia ya kupiga kura.
Asante sana.
Nawashukuru.